Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Kwa serikali yoyote kufanikisha shughuli za kuendesha serikali, lazima serikali hiyo iwe na mswada wa kukusanya ushuru kufanikisha miradi ya maendeleo na masuala mengine muhimu, na hata kuwalipa mishahara wa wale ambao ni watumishi wa umma. Lakini sasa siku ya Alhamisi jioni usiku, mswada wa pesa wa mwaka 2026 2027 ulikuwa unapitishwa na Rais William Ruto. Matarajio yake yalikuwa kwamba wabunge watakuwa pale katika bunge la kitaifa ili kupitisha mswada huo, kufanya kazi kuhakikisha ya kwamba wamefaulisha shughuli za kukusanya ushuru kupitia mswada huo wa pesa. Lakini cha kushangaza zaidi, Ruto aliweza kushtuka baada ya wabunge kumsaliti rasmi kwa mswada huo wa pesa. Ni kipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe na washa kengele ili wakati wowote tutakapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Ni kivipi Rais William Ruto aliweza kusalitiwa? Wabunge waliokuwa katika bunge la kitaifa wakati wa mswada huo ulikuwa unapitishwa ni wachache ikilinganishwa na wale ambao hawakuhudhuria kikao, kumaanisha waliamua kususia kikao cha kupitisha Finance Bill 2026-2027. Wakati kura ziliweza kupigwa, wale ambao waliunga mkono kupitisha mswada ingawa unaenda kurekebishwa walikuwa 122. Hawa ndio wabunge wa kitaifa ambao walikubalia mswada huo kuendelea. Waliokataa mswada huo walikuwa 40, kumaanisha wakazidiwa nguvu na wale 122. Lakini hawa ni akina nani ambao waliweza kumsaliti Rais William Ruto? Ni wabunge wale ambao hawakuhudhuria kikao hicho katika bunge la kitaifa. Ikumbukwe ya kwamba bunge la kitaifa lina wabunge 349. Waliokuwa katika bunge wakati mswada huo ulikuwa unapitishwa walikuwa 162, kwa sababu waliounga mkono walikuwa 122, ukiongeza 40 waliokataa wote ni 162. Sasa kwa hii idadi ukitoa kwa ile wabunge wote 349 unapata wabunge 187 hawakuwa katika kikao cha bunge, kumaanisha walisusia wakati mswada wa hela 2026-2027 ulikuwa unapitishwa, jambo ambalo limetia wasiwasi na usaliti mkubwa kwa serikali ya sasa ya Rais William Ruto. Nataka sasa tuchanganue kwa undani ili tujue kwa nini walisusia kuhudhuria kikao hiki ambacho ni cha muhimu tena zaidi. Point number 1. They are not supporting 2026-2027 Finance Bill. Hawaungi mkono mswada wa pesa wa mwaka wa 2026-2027. Ndio maana wabunge 187 wakaamua kumsaliti ama kuisaliti serikali ya Rais William Ruto na kususia kikao cha bunge. Hawakuhudhuria, na wengine walikuwa katika taifa letu la Kenya hawakuhudhuria, kumaanisha wengi hawakuwa wanaunga mkono mswada huo wa pesa 2026-2027, kumaanisha kuna masuala fulani ambayo yameandikwa katika mswada huo na hawaungi mkono. Sasa wakasema badala ya kwenda pale na kuonekana sitaki ama nini, wacha tu nisusie kuhudhuria kikao cha Bunge, kumaanisha hawaungi mkono mswada huo wa pesa 2026-2027, jambo ambalo liliweza kuwalazimisha wabunge hawa 187 kususia kikao katika bunge la kitaifa. Namba 2, kwa nini hawa walisusia? 2027 politics factor. Kivipi? Unajua sasa hivi tumepakisha miezi 14 hivi ili uchaguzi kuweze kuandaliwa katika taifa letu la Kenya. Wale ambao wangehudhuria pale waonekane wanaunga mkono. Unajua wale ambao hawakuhudhuria hawaungi mkono, kwa sababu wangekuwa wanaunga mkono wangeenda wapige kura, lakini hawakuenda. Sasa walisusia kumaanisha ya kwamba wangeenda pale waonekane wanapiga kura, wangeona mlima mkubwa wakati wa uchaguzi ujao wa 2027. Mswada huu ungeenda kuwafinya ama kuwafinyilia chini wa Kenya, wangelaumiwa na katika uchaguzi ujao hakuna yeyote ambaye angepitishwa. Ndio maana walisema hakuna kuenda katika bunge ili tuende kuonekana. Lakini ikiwa wangeenda pale waseme no, wangetengeneza kura nyingi 2027, watasema sisi tulikataa mswada huu ambao umewafinya wa Kenya, lakini hawakuenda pale. Unaona? Ni kwa sababu ya siasa za mwaka 2027. Ikumbukwe wengi walipitisha mswada huu back 2024, jambo ambalo liliweza kuwalazimisha vijana wa Gen Z kuandamana na kuingia barabarani kupinga mswada wa 2024-2025. Wengi wakasemekana ya kwamba ni wasaliti haswa kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu mswada huo ungepita kungekuwa na kizungumkuti, jambo ambalo liliweza kumlazimisha Rais William Ruto kufutilia mbali mswada ule licha ya kupitishwa katika bunge la kitaifa. Maandamano yakatanda kila sehemu, hata tuliweza kushuhudia baadhi ya vijana wa Gen Z wakifika katika majengo ya bunge. Wengi waliangamia, wengine walikufa, walipigwa risasi vile inadaiwa. Ndio maana serikali imetenga hela bilioni 2 ili kutoa fidia kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao na wale ambao waliweza kujeruhiwa wakati wa maandamano hayo ya 2024 na 2017, wakati wa uchaguzi wa 2017. Sasa waliogopa, hawakwenda katika kikao kile, ni kwa sababu ya siasa. Lakini tusubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto. Alitarajia kwamba hao wabunge watamsaidia, lakini waliogopa, hawakwenda pale, ila tu walipitisha mswada huo, wabunge wachache tu 122. Kumbuka ya kwamba hata Rigathi Gachagua alisema ya kwamba wasaliti wote wanaenda nyumbani katika eneo la Mlima Kenya. Ndio maana akaomba wale ambao wanaunga mkono mrengo upinzani wakatae, wasusie. Akina Mohamed Ali almaarufu Jicho Pevu aliweza kususia mswada huu kupitishwa katika bunge la kitaifa. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo